Tuko na mkutano.
Kila wakati. Unaweza fika mahali unaambiwa fanya ABCD, alafu unakana mimi hapo sipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuweza kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu ili aweze kunitumia nisinene yaliyo yangu, bali ninene yaliyo yake, ili iweze kuwa faida na iweze kuwa tunda njema ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, ningependa tu tuzungumzie jambo moja mbili hivi ambalo linahusiana na kanisa. Mada itakuwa ni kwamba umekaa kanisani miaka mingi lakini hakuna badiliko. Umekaa kanisani miaka mingi lakini hakuna badiliko. Swali, shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kanisani miaka mingi lakini hakuna badiliko. Shida ni nini? Hebu uliza mwenzako, shida ni nini? Umeuliza, amekuambia nini? Kwa hivyo tunajua kwamba kuna watu wengi tu ambao leo huwa tunaenda kanisani. Tumeokoka, tunasema kwamba tumeokoka, na huenda nimeokoka miaka 5, miaka 10, 15, 20, endeleza muktadha. Lakini mahali hapa kuna mambo mengi ndiyo tumejifunza kanisani. Wakisema kuimba, tunajua tu kuimba nyimbo zote. Kwanza twende kwa sala, tunaweza imba nyimbo zote kwa sala. Na pia kando na nyimbo za sala tunajua nyimbo hizo zingine. Na pia tunajua maneno ya Kikristo. Kristo amesema bla bla bla. Amesema nifuate. Amesema fanya hivi. Ndiyo tunaelewa vizuri sana. Lakini mahali pale tukumbuke ya kwamba ukweli ni mchungu sana. Na ukweli wenyewe ni huu, ni kwamba haya yote tunayafanya, lakini ndani yangu, ndani yako hakuna moto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna moto ndani yangu, ndani yako hakuna ukuaji wowote. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapozaliwa tunatarajia apitie stages fulani. Kuna stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu, na hivyo anaongezeka kwa kimo pia na nini na umri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mtoto amezaliwa amebaki hivyo hivyo. Sijui tutasema ni retarded growth ama ni nini. Umebaki mahali pale pale. Ndio hii inasema hakuna ukuaji. Na pia inaweza kuwa ya kwamba hakuna kiu ndani yako. Hebu niulize tu swali. Wangapi wana Biblia, kama ni hard copy ama ni soft copy? Wangapi wako nao? Tuseme tu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ukweli. Okay. Hiyo Biblia wewe unafungua mara ngapi? Wengine wetu si huenda tukiwa nayo hapa tukifunga mpaka next Sunday. Kuna mchungaji mmoja alikuwa ameenda kutembelea Mkristo wake. Kwa hivyo mahali pale ndio kulikuwa na Biblia, mchungaji akachukua ile Biblia. Alipoingia mahali pale kulikuwa na pesa ilikuwa hapo kwa meza. Akachukua ile pesa akaweka ndani ya Biblia na akaiweka. Biblia ni ya pale nyumbani. Kwa hivyo mchungaji akamaliza maombi na watu wake, kafika wakati akaondoka kaenda. Kwa hivyo si mume na mke wamebakia mahali pale. Kwa hivyo mume akakumbuka kulikuwa na pesa alikuwa ameweka hapo kwenye meza.
Na pesa hakuna. Aliyewatembelea pale nyumbani ni mchungaji. Kwa hivyo ikawa ni mchungaji amefanya nini? Ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikawa ni kukur kakar pale nyumbani. Bwana.